Asante sana Ruth Samuel Chesenge kwa taarifa hiyo, inauma sana na natumai kwamba watapata usaidizi. Wagonjwa wanaougua saratani na wanaopokea matibabu ya radiotherapy katika hospitali ya Kenyatta wameachwa wakihangaika baada ya mashini inayotumika kutoa huduma hizo kuharibika. Wagonjwa sasa wamelazimishwa kupata huduma hizo kwa hospitali za kibinafsi ama kusubiri katika hospitali za umma.
Eneo la kusubiri utoaji huduma za radiotherapy katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ilitanda kimya kizito. Hali hiyo ilikuwa tofauti kabisa na shughuli za kila siku wakati mashine ya Elekta Linear Accelerator, mashine muhimu katika matibabu ya wagonjwa wa saratani, ilikuwa ikifanya kazi kwa ustadi.
But our machines are broken down. Right now we are referring patients to other hospitals. Even our patients are referring them to.
Akizungumza na NTV, mkurugenzi mtendaji wa shirika la saratani nchini, Phoebe Ogandi, amesema wagonjwa wengi sasa wanateseka. Hospitali ya Kenyatta ilinakiri kuharibika kwa mashini hiyo na kusema, nikinukuu, mchakato wa ununuzi wa mashine mbadala unaharakishwa kupitia taratibu za zabuni ili kurejesha huduma kamili za saratani kwa wakati wa mapema iwezekanavyo. Hii inamaanisha wagonjwa wengi watalazimika kusubiri kwa muda usiojulikana ili kupata huduma hizo ama kugharamika na kupata huduma hizo katika hospitali za kibinafsi. Hospitali kama vile KUTTRH imesema inaanza kunakili ongezeko la wagonjwa kutoka hospitali ya Kenyatta wanaotafuta huduma hizi za radiotherapy. Saratani ndiyo chanzo cha tatu cha vifo nchini baada ya magonjwa ya kuambukiza na magonjwa ya moyo na mishipa ya damu.